Kijana ambaye alikuwa hana akili nzuri, mwenye matatizo ya akili, aliingia ghafla katika eneo ambalo simba walikuwa wanakaa.
His name, Shang Ho Chen. The 46-year-old was addicted to amphetamines, abusing alcohol, and hearing voices in his head when he climbed into the lion's den at the Taipei Taiwan Zoo.
Amekuwa akitumia pombe lakini pia na madawa kulevya. Haya ndio ambayo yalimharibu akili na akaingia ndani ya eneo la simba huko Taipei.
I saw someone jump into the den. I said, this is
Nilishangaa sana na nikadhani kwamba huyu leo anakufa.
Chen takes off his jacket, waves it like a matador.
Akavua koti lake.
Then it happens.
Simba akalichukua lile koti lake kwa haraka sana.
That lion comes up and just knocks it out of his hand, and you see how the person reacts and kind of shrinks back.
Na unaona jinsi huyu mtu anavyorudi nyuma.
Scott Lope runs Florida's Big Cat Rescue.
Huyu ni mtaalamu wa kuokoa watu katika wanyama wa jamii ya mapaka, yaani simba, chui na
He knows the damage these carnivores can do.
They have these huge canines that they stab their prey with and easily penetrate through thick hide.
wengineo.
They can even take down an elephant.
Incredibly, after the first attack, Chen makes no attempt to escape, and the 300-pound male strikes again.
Anasema nguvu yao ni kubwa sana, wanaweza hata kumshusha chini tembo. Na kijana huyu hakujaribu hata kukimbia. Simba akang'ata tena mkono wake kama unavyoona hapo. Akajaribu kumshambulia tena na kung'ata mguu wake.
Chen has been bitten and mauled, but he's so out of it, he still doesn't try to get away.
Ameumwa sana na simba na wala haondoki.
And this king of the jungle wants another piece of him.
Na huyu mfalme wa pori akajaribu tena kwa mara nyingine.
I was a bit shocked. We were all appalled as to why someone would jump in there.
Nilishtuka sana na nilishangaa huyu mtu amerukaje kuingia hapo ndani,
Everyone was nervous because anything could happen at any time.
kwa sababu chochote chaweza kutokea pale.
Officials decide to tranquilize the big cats.
Kwa hiyo ikabidi wataalamu ambao wanaweza kushughulika na wanyama wakaitwa na wakatengeneza dawa maalum ambayo inarushwa kwa njia ya bunduki ili iweze kuwapata wale simba wapate usingizi waweze kumwokoa.
But it's not just the lions that worry them. The man the lions. We communicated with the zoo director, and we discussed whether or not we needed to tranquilize the man.
Walijaribu kujadili sana namna ya kumwokoa huyu kijana, kwa hiyo ikabidi waanze kuchanganya dawa, lakini bado yuko ndani.
But they don't have the proper dosage for humans. Instead, they'll try to keep the predators away with a high-pressure hose.
Kumbuka hana akili timamu, na wakajaribu kuwatishia simba ili waende mbali, na njia pekee ambayo wanaweza kutumia ni njia ya maji yenye presha kali, ili ikiwezekana simba huyo aweze kukimbia mbali, waokoe kijana huyu.
The zoo's chief vet aims his dart gun. Then he fires.
Basi wakarusha ile risasi ambayo ilikuwa na sindano ili angalau waweze kumpiga yule simba alale usingizi.
The lion was shocked. At the first he jumped up and started to roar. But two of the other shooters missed their marks.
Lakini simba wakati wanajaribu kupambana kama kujitetea namna hii, na huyu kijana bado amenyanyua mikono yake juu kama unavyoona.
Fearful, Chen is running out of time before a fatal attack. They resort to the fire hose.
Na alivyojaribu kurudi, simba jike ikabidi wampige na yale maji yenye presha kali ili aweze kuondoka na wamuokoe kijana huyu.
And it's up to the men with the blowguns to bring the cats down. Right here, a dart from a blowgun hits the big male. He runs out of sight, right into his cage.
Na ile risasi ambayo ni kama ya plastiki hivi yenye dawa ikampiga yule dume.
But the female is still a threat. Suddenly, she makes a move that frightens everyone.
Lakini kuna huyu jike sana anaanza kutishia sasa, maana kana kwamba anakwenda kumharibu yule kijana kabisa, na unaona jinsi anavyokwenda.
She charges right at Chen.
Kwa hiyo ikabidi wakazane kurusha maji mengi sana ili kumtoa hapo asije akamdhuru yule kijana.
But the high-pressure fire hose scares her off. Finally, cops see an opportunity. They beg Chen to come out. It's a tense negotiation, but Chen heeds their pleas.
Huyu kijana sasa inabidi wambembeleze aweze kutoka nje, kumbuka hana akili timamu.
And he limps toward the service entrance and safety.
Na hii ni kwa sababu ya pombe na madawa kulevya, jinsi alivyo hatari sana, na amejeruhiwa vibaya sana.
The lions are unharmed and sleep off the tranquilizer.
Simba tayari wameshapata usingizi wa ile dawa, kwa hiyo hawana nguvu tena.
But Chen has severe gashes and serious bite wounds.
Kijana huyu wakamtoa,
I was on drugs and drinking excessively every day.
wakamchukua hospitali akatibiwa na akapona.
And if you ask me what I was thinking, I would say I was thinking things that weren't realistic.
Ndiye huyu sasa ameshapona, ni mzima kabisa, anaelezea matukio yote haya.
I didn't know what I was thinking.
Na anasema hata alikuwa hajui alichokuwa anawaza.
Chen spent a month in a psychiatric hospital where caregivers not only tended to his wounds, they got him off the drugs.
Uone athari ya pombe pamoja na madawa kulevya. Lakini baada ya kutibiwa ni kijana mzuri sasa hivi, yuko vizuri na ametulia kabisa,
It was the beginning of a whole new life. These days, he's clean and sober, grateful for his friends and for people he didn't know who rescued him from the lion's den.
hana shida tena. Kijana ambaye umekuwa umezoea kutumia madawa kulevya pamoja na pombe, pombe inaharibu akili yako. Achana na pombe, ni kitu kibaya sana.